Mwana, mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli? Ila huwezi fikia upendo wangu. Kweli? Yaani nakupenda mpaka nakupenda tena, nakupenda mpaka nahisi naumwa. Na ila nyinyi Wachaga bwana, kinachonishinda nyinyi mnapenda sana hela.
Kama sipendi hata hela.
Kweli? Ah, ukienda kule kwenu alafu kingine kuna zile pombe zenu zinaitwa mbege zile. Usije ukanywesha wewe.
Hata ulewi kidogo tu.
Silewi?
Ulewi.
Ah, kuna Mchaga mmoja hapo akiliwaga makelele barabara nzima. Unasikia baba, fungua geti. Hajafika muda huo.
Utakuwa nakunywa Kilimanjaro.
Sasa kinachonishinda mimi kuja kwenu kitu kimoja. Sio kwamba sitaki kukuoa. Kinachonishinda nikija kwenu, mwanzo ukashangaa. Baba, binti yangu, mimi sitaki mwanaume mwenye hela nyingi. Nataka tu mwanaume mwenye gorofa mbili, gari tatu, lenji. He, tazitoa wapi?
Kwani bibi utanunulia Range wewe?
Ndo hapo sasa, ndo maana kinanishinda mimi kuja kwenu, lakini mimi nataka nikuoe.
Wacha we. Naona.
Kwanza shikamoo mzee wangu.
Marhaba, marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo eh? Naona awe kijana mbaya sana wewe. Mkorofi, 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 mkorofi. Ndo mama huyu. Mama na mama chenyewe kazuri. Wewe unatisha, unatisha kijana. Mimi ndo navyotaka, unafuata nyayo zangu.
Na kitu ambacho mimi sikitaki ni kukosea kuchagua mwanamke wa kuoa. Kwa sababu nishaamua binti yangu, huyu binti awe mke wangu, karembo chenyewe keupe, kazuri, sitaki utani kabisa.
Je.
Ndio maana unamuona huyu binti ni mzuri. Yaani huyu binti ni mzuri, na unavyomtazama hivi, yani hata kama ndani giza akiingia ni mwanga.
Si unaona chombo hii? Hapo imekaa kizungu. Hii sports za kizungu.
Dingi.
Mambo ya kuchikuchi otahe. Tumeri hogea, nehi nehi, zindegi. Mko vizuri. Pendaneni vijana, mpendane, maisha yenyewe mafupi.
Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Baba wewe ni konyo. Hatari sana. Mama, karibu sana.
Asante.
Karibu mama, huyu bwana, she's my wife. She's my daughter. She's my angel, my one to be. Yani mwanangu wa kiume peke yake, ninja, komando, hizo sifa zote nimempa yeye.
Hicho Kiingereza chako ukiwa unazungumza, kazungumzie huko, sio na mimi. She's my wife mwenyewe.
Oya, dogo, dogo. Kama kawaida.
Haina tabu mzee wangu.
Barida, konki. Ya, dogo mbaya wewe. Endeleeni.
Anaongea sana.
Pendaneni.
Alikuwa balozi wa Nyumba Kumi, wakamhamisha, akawa mjumbe, wakamhamisha. Yaani anaongea ongea. Wakambadilisha kitengo tena.
Sasa kijana umeua. Umeua bendi. Mimi nilikuwa najua umeacha kukojoa. Niache bwana wewe, umeua bendi, umeua sana. Yaani wewe sio kuona kujoa kojoa ovyo. Magodoro na kila siku unaharibu. Kila siku magodoro yanaoza, anatoka funza. Alafu kojo la mtu mzima, kojo kwa baba umelibanda. Niache bwana wewe, usipende kunigusa bwana. Mimi nataka huyu mpwa wangu ajue, mkamwana ajue kwamba wewe ni kikojozi bwana. Jitu zima ovyo unakaa unakojoa kojoa, unakojoaje ovyo bwana wewe? Usipende kuwa unanishikashika, mimi naongea vitu vya kweli bwana. Nishakufunga chula, nikakuvika kuvika majongoo, nikakuvika nini? Lakini mtoto bado wapi? Mtoto kama una bomba. Na ukikojoa unatandika kama utazani. Sasa mtoto mbaya, utazani tuko bichi. Kojo linaenea kwenye nani lote, kitanda kinakuwa kama swimming pool ya mkojo. Kijana kama wewe una muonekano unakojoa kojoa ovyo. Kitanda kimekuwa kama swimming pool ya mikojo, maana unapiga mbizi tu kwenye mikojo yako mwenyewe. Bwichu bwichu bwichu, na wewe mama nao unamsaidiaga kuogelea. Alafu na wewe mama kumbe mvumilivu. Niache bwana niongee naye ajue mapungufu yako. Hivi nikoge sipo anakuvushaga geto.
Anaambia ni huko nyuma dirishani watu wanakojoa.
Sasa hii harufu yote wewe unashindwa kuivumilia harufu ya. Hivi unashindwa kumshawishi huyu, kumshawishi. Kikojozi kama huyu, kwa nini akuingizi geto na kukupeleka nyuma kule? Sijapata kuona mtoto kikojozi kama wewe mama. Wewe mkana mwenzio, zungumza naye. Zungumza naye kimahaba, aache kukojoa kojoa ovyo, mtu mzima huyu. Yeye huyu. Sasa mimi mama nilikuwa na muda namwandalia Pampers. Nilikuwa namvisha Pampers mimi huyu.
Kila siku ikifika jioni namfunga pampers. Nikachoka. Nikampeleka kwa mtaalamu mmoja akamnyosha maji ya mchele, akamfunga makonokono, akamlisha dijongoo. Akaacha tu kwa siku moja. Siku iliyofuatia hivyo hivyo. Huu mwaka wa 8 mama nishanunua magodoro 900,999.9.9. Kwa hiyo ongea naye, kaa na mume wako, mpenzi wako, mmeo mtarajiwa, mpange muda kuwa anakojoa. Kama utakuwa unaweza kulitoa nje, anashindwa kuweka hata zululu. Huyu wewe zululu, anashindwa kuweka zululu. Wenzio wanawekaga mazululu ndani. Maana zululu zululu, yani maana yake usizulule sana. Ukiliona zululu pale unaenda unakinga tu pale choo, unafungulia bomba koki. Madoa yapo kibao nilikupa. Mwana harasha wewe, fafukta tanda na rubeta, ngedere, pundamilia, nyani, kunguru wa njano, panzi, dudumizi, kikojozi. Ukome kukojoa kwangu. Ukitaka kukojoa kapange kwako, kajenge nyumba yako. Nyumba yangu mimi umeifanya kama swimming pool. Nyau.
Muongo usimsikilize muongo.
Koba. Kumbe kikojozi. Unanivutiaga huku nyuma kunilaza kwenye majani, si ndio? Alafu naambia utanioa, unanidanganya, mimi nakupeleka mwanamume limenuka mkojo hivyo kweli? Kwa kweli mimi nimeshindwa kwa kweli. Siwezi. Kwa kweli mimi siwezi, naondoka zangu.
Mwana. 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 Mwana, tuongee basi mwana kidogo jamani. Mwana. Wewe mzee. Wewe mzee. Wewe mzee. Wewe mzee.
Nini?
Nini bwana wewe mzee, wewe hujui ulichokifanya?
Nini?
Hujui ulichokifanya mzee, unanipeperushia mimi ndege sawa? Sawa ndo sawa ndo mwambie mimi najikojoleaga ndo mwambie.
Sasa nataka niseme hivi, hii nyumba ni ya kwako ni ya kwangu?
Kwani wewe ya kwako, wewe si mjomba wetu tumekupokea mjini hapa. Nini bwana wewe? Hata kama mjomba ni mama, namna gani hii mambo?
Narudia tena kukuuliza. Nyumba ni ya kwako ni ya kwangu?
Haya ya kwako.
Wewe kikojozi sio kikojozi?
Mimi sio.
Jibu swali, wewe kikojozi sio kikojozi?
Sawa hata kama mimi kikojozi lakini sio ninange mbele za yule si mwanamke wangu mimi.
Ah, wewe hujui maisha yanaendaje. Mimi nilikuwa nakurekebishia, sijataka mimi kukuharibia. Je, kwa mfano sasa ndio umeshamoa afu yule mwanamke ndani anaingia anakuta kwamba wewe ndo unayabanda hivyo. Unalipiga kojo la kilo 4 kilo 5. Mimi nimemwambia ili akusaidie. Anaweza kuwa na dawa au mapenzi sometimes ni dawa yakafanya wewe usijikojole tena, lakini na wewe ukome. Kwa nini unakuwa unakuja na wanawake wazuri wazuri? Mimi mpaka sasa hivi napata wanawake wabaya wabaya tu. Wewe mtoto mdogo unakuwa na wanawake wazuri. Una nyumba, una kitanda na kununulia mimi, godoro na kununulia mimi, kila kitu nakufanyia mimi. Alafu unakuja kunitishia kwangu na mwanamke mzuri.
Kwa hiyo hicho mzee wewe ndo kimekuuma. Mimi kuja na mwanamke mzuri.
Kimeniuma.
Ila wewe kunitimulia mwanamke wangu mimi hakijaniuma. Mzee mimi sitaki tuvunjiane heshima.
Mimi sijatimua. Mimi nilichokiongea ni kweli. Wewe ni kikojozi.
Sawa, na wewe tafuta mwanamke wa eji yako uendane naye. Yule mimi eji yangu mimi haina haja wewe kumwambia kile ambacho mimi nakifanya.
Ng'ombe azeeki maini.
Nini bwana wewe?
Ng'ombe azeeki maana sasa zero distance brother. Sorry kikojozi eh. Harij na kojo. Usisukume bwana wewe.